Wanaume walio na ulemavu wametoa wito kwa serikali kubuni sera zinazoakisi mahitaji yao pamoja na kupitisha zile zilizowasilishwa bungeni ndiposa masuala yao yashughulikiwe. Kupitia chama cha wanaume walio na ulemavu humu nchini, kundi hilo lilisikitikia swala la kutengwa na kubaguliwa wanapotafuta ajira na mahitaji mengine ya kijamii. Wanaume hao walizungumza wakati walipoadhimisha siku ya kimataifa ya wanaume jijini Nairobi.
Wakiadhimisha siku ya kimataifa ya wanaume chini ya kauli mbiu vielelezo wema, wanaume walio na ulemavu waliibua wasiwasi kuhusiana na masuala mtambuko yanayoathiri mchango wao katika jamii.
We have lost a number of men because of gender-based violence. We have lost a number of men because of mental health, depression, because of the gender-based violence they face in their homes.
We also have stress that is as a result of not only stigma and ostracization from the community and family members, but also from the society at large.
When I was in primary school, I went to an inclusive school, but I was left out during sports, so I never participated in sports and I'm capable.
Unapata unaitwa pesa, nguruwe, milioni, utauzwa Tanzania.
Changamoto hizi zinatishia afya zao za akili.
Anakuwa deteriorated, anarudi nyuma ya kwamba ni kama si binadamu.
You cannot be listened unto. You're not even invited where decisions are made. So basically it makes the life of a man with disability very, very difficult.
Mwenyekiti wa chama cha wanaume wenye mahitaji maalum nchini Kenya, Benson Isaboke, ametoa wito wa kubuniwa kwa sera kwa lengo la kushughulikia mahitaji yao.
So once you empower a man, he will be able to provide for the family. At the moment you provide for the family, that dignity and respect, it can be able to be realized.
Push for support to all men and young men with disability, so that when you go out and you see someone who's disabled or enabled differently, like deaf, don't say that since they did not have quality education, we cannot be able to support. Throwing them out of town with what they have.
Chama hicho cha wanaume wenye mahitaji maalum nchini aidha kinatetea kutambuliwa kwa vielelezo wema katika jamii, kusherehekewa kwa mchango muhimu wa wanaume, afya na ustawi wa wanaume, pamoja na mazingira salama na mwafaka ambapo wanaume wanaweza kutambua uwezo wao kikamilifu. Yusuf Farah, Darubini.